الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1447, katika darsa ya Risalatun fi sujudi sahwi للعلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita an-naqsu, tukataja naqsu al-arkan, na leo biidhnillah ta'ala tutaingia katika naqsu alwajibat. Lakini kabla ya kuingia katika kuzungumzia naqsu alwajibat, أقدم بهذه المقدمة المهمة. أولا، تعريف الواجب. تعريف الواجب. مسألة ya kwanza kuzungumzia wajib ni kitu gani. Alwajibu ma amara bihi ash-shari'u ala wajhi al-ilzam, ma amara bihi ash-shari'u ala wajhi al-ilzam, kile kilichoamrishwa na sheria kwa kulazimishwa ni wajibu. Wa wajibatu as-sala, ثانيا مسألة Pili, واجبات الصلاة لا تسقط عمدا بل تبطل الصلاة. واجبات الصلاة yale mambo ambayo ni wajib katika swala, la tasqutu amdan, vile vilivyowajibishwa katika swala havianguki kwa mtu kuviwacha kwa kukusudia, bal tubtilu sala, bali ni sababu ya kubatilisha swala. Fi hali sahwu tujbaru bisujudi sahwu, lakini katika hali ya kusahau basi kinachounganisha yale mapungufu katika wajib sujudu sahwu. Fi hali sahwu tujbaru bisujudi sahwu. طيب، كم عدد الواجبات في الصلاة؟ مسألة نfuata, idadi ya vile ambavyo ni wajib katika swala ni vingapi? الصحيح والله أعلم عددها 8. قول صحيح katika wajibat as-sala ni kuwa idadi yake ni vitu vinane. Vitu vinane ni wajib katika swala. Haya ninayoyataja hayako katika kitabu, na natanguliza kwa sababu ni muhimu. Hatuwezi kuzungumzia wajibat mtu akiwacha ya sujudu sahwu wakati mtu hajui wajibati nini. Kwa lazima tujue mwanzo, kama vile jana tulivyotanguliza tukajua arkan as-sala. Awalan, at-takbiratu ada takbirat al-ihram. Takbira zote katika swala ni wajibu isipokuwa takbiratul ihram. Takbiratul ihram ruknun kama sabaqa. Takbiratul ihram tulitaja jana kuwa ni nguzo. Zile takbira za intiqal kutoka katika nguzo moja kwenda nyingine ni wajibu. At-takbiratu ada takbiratul ihram, wajibu wa kwanza. At-takbiratu ada takbiratul ihram. ثانيا التسميع، هو قول سمع الله لمن حمده. التسميع Na ni mtu kusema sami'a Allahu liman hamida lilimam walmunfarid, na hii ni wajib kwa imam na munfarid. Idha rafa'a min ar-ruku', wakiwa wanyanyuka kutoka katika rukuu wasema sami'a Allahu liman hamida. وهل يجب التسميع على المأموم أو لا؟ اختلف العلماء في هذه المسألة. Katika masala ya kuwa je ma'mum ni wajibu kwake yeye kuleta tasmi' au la. منهم من قال لا يجب عليه ذلك، واستشهدوا بقول النبي صلى الله عليه وسلم فإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد. Hawa waliotoa hii dalili kuwa imam anaposema samia Allahu liman hamida, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha sisi kusema rabbana walakal hamd, wakatoa hii kuwa ni dalili ya kuwa maamuma hasemi samia Allahu liman hamida. والذين قالوا بوجوب ذلك للمأموم استدلوا بقول النبي صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي، sema salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقول سمع الله لمن حمده، kwa akasema pia ma'mum afasema sami'a Allahu liman hamida. والأمر فيه واسع، الأمر فيه واسع. Kwa wale wanaona kauli ya kuwa sami Allahu liman hamida bas. الشيخ الألباني رحمه الله تعالى نصر القول بوجوب التسميع للمأموم، وله بحث قيم في كتابه تمام المنة، تمام المنة للشيخ الألباني رحمه الله تعالى. طيب، التسميع. ثالثا التحميد، وهو قول ربنا ولك الحمد. هو واجب تاتو التحميد، وهو قول ربنا ولك الحمد، سمى ربنا ولك الحمد للإمام والمأموم والمنفرد. ربنا ولك الحمد ni wajib kwa imam na ma'mum na yule anayeswali peke yake munfarid. Ya ngapi hiyo? Thalithan. Fahim ya kwanza الأول أي تكبير؟ تكبيرات، يعني التكبيرات عدا تكبيرة الإحرام. أحسنت. ثانيا أبو محمد عندك قول سمع الله لمن حمده. ماذا نسمي قول سمع الله لمن حمده؟ تفضل. التسميع. أحسنت. ثالثا تفضل. التحميد. التحميد ربنا ولك الحمد. جزاكم الله خير. رابعا قول سبحان ربي العظيم في الركوع. قول سبحان ربي العظيم في الركوع. Kusema subhana rabbi alazim katika rukuu ni wajib, mara moja ni wajib. Wama zada ala dhalika fa huwa mustahabun. Kwa hivyo qawlu subhana rabbi alazim fi rukuu, kusema subhana rabbi alazim katika rukuu ile ya kwanza ile ni wajib. Kile kilichozidi mara tatu, nne, tano mpaka imamu asimame, ile ni mustahab, lakini wajib ni mara ya kwanza ile. Khamisan qawlu subhana rabbiyal a'la fi sujud, kusema subhana rabbiyal a'la ile ya kwanza katika sujud ni wajib. Na hapa tukisema hivi maana yake yaingia zile adhkar zote zilizothibiti katika rukuu na sujud, sababu kuna zaidi ya hii. Sadisan su'alu Allahi al-maghfirah, su'alu Allahi al-maghfirah, kumuomba Allah maghfira. Qawlu rabbi ighfir li fi al-jalsati baina as-sajdatayn, rabbi ighfir li, rabbi ighfir li, rabbi ighfir li, baina sajda mbili, kile kikao baina sajdatain kusema rabbi ighfir li, Ni wajib. Sualu Allah al-maghfirah ay qawlu rabbi ighfir li fi al-jalsati baina as-sajdatayn ni wajib. Sabi'an التشهد الأول. التشهد الأول, tashahudi ya kwanza, kikwetu tuita tahiyatu ya kwanza katika rakaa nne au tatu swala, mwanzo wa tashahudi ya kwanza kisha ya pili. Ile ya kwanza ni wajibu, ile ya kwanza ni wajibu. Thaminan aljulusu litashahud alawwal, kile kikao cha kukaa kwa ajili ya tashahud alawwal, kile kikao chenyewe pia ni wajibu. Aljulusu litashahud alawwal, kukaa kwa ajili ya tashahud ya kwanza. Tayib, tumeelewa hizi wajibat. Tayib, hizi zina umuhimu sana kuzielewa kwa sababu maudhu leo tuzungumzia النقص au نقص الواجبات. نقص الواجبات لا بد من معرفة الواجبات أولا, ndio alafu ujue nikiwacha hii nimewacha wajib, nataka ni sujudu sujudu sahwu aina. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى. طيب، mkimaliza kuna masala nitatoa, nataka nyinyi ndio mtoe hukumu, antum tahkumun. Ana ati bimasalataini, ya jana tarku ruknin na leo tarku wajib, kisha nyinyi ndio mtasema atasujudu vipi, atafanya nini. Sawa, shaghilu uqulakum. Tamam. طيب، قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: نقص الواجبات. قال رحمه الله: إذا ترك المصلي واجبا من واجبات الصلاة متعمدا بطلت صلاته. هذه المسألة الأولى. مسألة kwanza، إذا ترك المصلي واجبا من واجبات الصلاة، akiwacha mwenye kuswali chochote katika kile ambacho ni wajib katika swala, mutaammidan, kwa kukusudia, batalat salatuhu, swala yake itabatilika. Tumaliza hapo, intahaina. طيب، هذه المسألة الأولى. Kwa wajibat lazima uzitekeleze, ukiwacha kwa kukusudia basi swala yako itabatilika. Hili muhimu mwanzo lieleweke, na ndio maana tukataja mwanzo wajibat ili ujue kuwa hii niloacha ni wajib ama si wajib. طيب، masala inayofuata: wa in kana nasiyan wa dhakarahu qabla an yufariqa mahallahu min as-salah. Wa in kana nasiyan, na kwa mfano amesahau, wa dhakarahu, kisha akakumbuka, qabla an yufariqa mahallahu min as-salah, kabla ya kuacha ile sehemu ya kile ambacho ni wajibu katika swala, ata bihi wala shay'a alayhi, ata bihi wala shay'a alayhi. Kwa hiyo ataleta ile wajib na hana chochote, hasujud, la yasjudu lisahwi, sababu hajaondoka. Tufahamiana? Tayib, katika masala ya kwanza tuliyotaja, ذكرنا المسألة الأولى: إذا ترك المصلي واجبا من واجبات الصلاة متعمدا بطلت صلاته. وبهذا يشترك الركن مع الواجب. Katika masala ya taammud, kuacha, hukumu yake ni moja, الركن والواجب, hakuna tofauti. Mwenye kuacha nguzo kukusudia au mwenye kuacha wajibu kukusudia, hukumu yake ni moja, batalat salatu. Idhan alhukmu wahid fi الركن والواجب، أن من تعمد تركها بطلت صلاته. Mwenye kukusudia kuacha nguzo au wajib, sala yake yabatilika. Sawa sawa. Tayib, ikhtilafi iko katika kitu gani? Ikhtilafi iko katika sahau. Sasa kuwa nguzo ukisahau hukumu yake iko vipi, na wajib hukumu yake iko vipi? Hapa ndio tutofautiana. Qala wa in kana nasiyan wa dhakarahu qabla an yufariqa mahallahu min as-salah ata bihi wala shay'a alayhi. هذه المسألة الثانية. مسألة tatu: وإن ذكره بعد مفارقة محله قبل أن يصل إلى الركن الذي يليه رجع فأتى به. Hii ni masala ngapi? Ya tatu.
Ikiwa kwa mfano amekumbuka kile ambacho ni wajib alichokisahau, lakini kabla ya kufika katika nguzo inayofuata, basi hapo itabidi arudi ailete ile wajib aliyoiacha kwa kusahau. Thumma yukmilu salatahu wa yusallimu, kisha atamaliza swala yake atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi ba'da salam wa yusallim maratan thaniya, kisha atasujudu sujudu sahwi, kisha atatoa salamu. Limadha? Kwa nini katika hali kama hii hajafika kwenye nguzo nyingine? Mathalan, nani hapa aweza kutufanyia haraka haraka? Njoo habibi. Taal.
متى نسجد قبل التسليم سجدة السهو، ومتى بعد التسليم؟
تمام. الآن سؤالك أجيبه كاشي. مثلا التشهد الأول، تمام، التشهد الأول سجد السجدة الثانية وجلس، يجلس، نسي أن هذا محل التشهد الأول، أنسهاوي نسي التشهد الأول، لكن قبل أن يقوم ذكر أن أنا في التشهد الأول فجلس، لا شيء عليه، لا شيء عليه. Hapa hana sujudu sahwi, yukmil as-salah bidun sujud as-sahwi. Kwa nini? Kwa sababu amekumbuka, tadhakara wa huwa fi mahallihi. Tamam. طيب، مسألة في المسألة الثانية هذه ذكره بعد مفارقة محل قبل أن يصل إلى الركن الذي يليه. Sasa hapa amesahau tashahud al-awwal, akawa yosimama simama, tosha, rudi. Wasal ila huna, wasal ila huna fatadhakkara, simama kabisa, hadha rukn, hii ni rukn, katikati hajafika kwenye rukn, sawa. Idha tadhakkara huna wajalasa, tamam, نقول يسجد بعد السلام. نسمى يسجد بعد السلام، لماذا؟ أحسنت، لأنه زاد حركة في الصلاة، والزيادة جوابا الزيادة نسجد بعد السلام، أما النقص نسجد قبل السلام. تمام. Kwa hiyo hapa amesimama simama, تذكر هنا فجلس، زاد حركة في الصلاة، الزيادة يسجد بعد السلام. تمام، مفهوم يا هاي. ثم يسجد، يعني يسلم، ثم يسجد للسهو، ثم يسلم. Sawa vizuri. طيب، baki hapo. وإن ذكره بعد وصوله الركن الذي يليه, na ikiwa atakumbuka baada ya kufika katika nguzo inayofuata. Famathalan sajada, qama litashahud al-awwal, nasiya faqama, akasimama mpaka akafika juu, wasala ila rukn. Asema katika hali kama hii, jis qala saqata alwajib, saqata alwajib. Kwa nini? Simama, huna huwa fi rukn, hapa yuko katika rukn, nguzo. فإذا رجع إلى الواجب فقد انتقل مما هو أعلى إلى ما هو دونه، بطلت صلاته. Hapa sala itabatilika. Akisimama kabisa, simama, ashafika kwenye nguzo, hawezi kurudi kwenye wajib. Akirudi kwenye wajib sala yake itabatilika. Kwa saqata alwajib, saqata alwajib fala yarji'u ilayhi. الشيخ يقول فلا يرجع إليه. أحسنت، جزاك الله خيرا. فلا يرجع إليه فيستمر في صلاته. Kwa hivyo ataendelea na sala yake. ويسجد للسهو هنا قبل أن يسلم. لماذا؟ الآن نقص. Kwa sujudu sahwi hapa itakuwa ni qabla an yusallima. مثال ذلك، الشيخ جزاه الله خيرا أتانا بأمثلة طيبة. قال مثال ذلك شخص رفع من السجود الثاني في الركعة الثانية ليقوم إلى الثالثة ناسيا التشهد الأول. Kwa mfano mtu amenyanyuka katika sujudi ya pili kwenye rakaa ya pili Ili asimame kwenye ya tatu akasahau atashahud al-awwal, nasiya, fadhakara qabla an yanhadh, na yote hapa tumeonyesha, akakumbuka kabla ya kusimama kabisa, yuko chini kabisa, kabla an yaquma hatta walau nisf haraka, qabla an yaqum, qabla an yanhadh dhakara, fa innahu yastaqirru jalisan, atabakia vile vile alivyokaa, fayatashahadu thumma yukmilu salatahu wala shay'a alayhi, kwa ataleta tashahudi ya kwanza akamilisha swala yake, wala shay'a alayhi, sababu hakusimama, amekumbuka akiwa amekaa, ataendelea na tashahudi yake amalize. Qala ash-shaykh rahimahullah, wa in dhakara ba'da an nahadha qabla an yastatimma qa'iman, akikumbuka baada ya kuwa ashanyanyuka lakini hajafika katika kusimama, yani yuko katikati ya kukaa na kusimama, yuko katikati pale, akikumbuka, qala raja'a fajalasa wa tashahada, atarudi atakaa atasoma tashahud, thumma yukmilu salatahu wa yusallimu, kisha atamaliza swala yake atatoa salamu, thumma yasjudu lisahwi wa yusallimu, kisha atasujudu mara ya pili sahu, atatoa salamu. Adhkar sujud as-sahwi hiya adhkar as-sujud nafsa, la farq, zile zile adhkar. طيب بين سجدتي السهو نفس الذكر الذي يكون بين السجدتين في الصلاة، رب اغفر لي رب اغفر لي، يكفي. Kwa hiyo atatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, wahida, Allahu akbar, Allah Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, sallam, shamaliza. Wa in dhakara ba'da an istatamma qa'iman saqata anhu tashahhud, lakini akikumbuka baada ya kuwa shasimama qa'iman, خلاص وفي الركن, hapa saqata anhu tashahhud, tashahhud itakuwa imeanguka hata akikumbuka. Fala yarji'u ilayhi, kwa harudi chini. Fayukmilu salatahu wa yasjudu lisahwi qabla an yusallima, kwa atakamilisha swala yake kisha atasujudu sujudu sahwu kabla ya kutoa salamu. Tumesema kwa nini kabla ya kutoa salamu? Naqs, sant naqs, sababu naqs kabla salam. Fahimtum? طيب دليل ذلك ما رواه الإمام البخاري وغيره عن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في الركعتين الأوليين ولم يجلس، يعني التشهد الأول. Hapo imeandikwa nini? Anni, ha? Yani صحيح، يعني التشهد الأول. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha masahaba salatu dhuhur, baada ya rakaa mbili za mwanzo akasimama, hakukaa tashahud al-awwal, faqama an-nasu ma'ahu, kwa maamuma watasimama pamoja na imam, pamoja na kuwa yudhakirunahu yaquluna lahu subhanallah hatta ya'rif annahu nasiya, lakini yaqumuna ma'ahu, watasimama pamoja na yeye. Yule imam atakuwa shakumbuka kwa mimi kuna kitu mmesahau na tashahud, lakini kwa kuwa nishafika juu خلاص siwezi kurudi chini. Kwa hiyo kuna tashahud baada ya nini ya kumaliza swala, kuna nini? Kuna sujudu sahwi kabla sijatoa salamu. Qala hatta idha qada as-salata, yani nabii sallallahu alaihi wasallam alipomaliza swala yake, wantadhara an-nasu taslimahu, masahaba wakawa wasubiri atoe salamu. Kabbara wa huwa jalisun, akaleta takbira akiwa amekaa. Fasajada sajdataini qabla an yusallima thumma sallama. Kwa Mtume sallam akasujudu sajida mbili kabla ya kutoa salamu, sababu hapa ni naqs kabla salam. Thumma sallama, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa salamu baada ya kusujudu sujud as-sahwu. Tamam ya jamaa. طيب wauliza, mimi nitakuuliza kitu. Yalla tafadhali.
Ikiwa usahau sasa katika tahiyatu ukamaliza, unakuja sijda pili ukasahau kwamba kutoa salamu, unaanza tena ile kwanza inakuwa
Swali طيب.
Asema nasiya wajiban, ansahau wajib katika wajibat as-salah, thumma sallama qabla an yasjuda lis-sahwi, sababu sujud sahwi qabla as-salam, hiya katu assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, fanasiya, akasahau, nasiya fi sahwi. Sahwi aslan ni kuunganisha kile alichokisahau, akasahau, baada ya kutoa salamu akakumbuka, sio tadhakara baada salam, famadha yaf'alu? Ha, ايش رايكم؟ Ha, naam, nani atuambia hata kama unkosea ina shida. Yasjud lisahwi, hatofanya sawa, la yasjud lisahwi abadan, la
Batala salat.
لا, ناتي أسمع بطل الصلاة، ناتي إن شاء الله. هذا بطل الصلاة وهذا ليس له سهو. نعم أنت أحسنت، بارك الله فيك. الصلاة لا تبطل، الصلاة لا تبطل، إلى صلاة هي بطريك إلا إذا كانت المدة طويلة. ما نقول أن الصلاة تبطل، نقول تسقط أو يسقط سجود السهو إذا كانت المدة طويلة. أما إذا كانت المدة قصيرة، المدة ikiwa ni fupi, يسجد للسهو ولو بعد السلام. والعلماء في مسألة سجود السهو منهم من يقول الأمر فيه واسع، إن سجدت قبل السلام أو بعد السلام في النقص أو الزيادة، فنحن لا نبطل الصلاة، الصلاة كان، لكن يسجد للسهو بعد السلام. أنسهاو نسي سلم akakumbuka, yasjud lisahwi sajdatain thumma yusallim, thumma yusallim, la bas, mfahamu. لكن لو نسي سجود السهو وكمل الصلاة ومشى وهو في الشغل، kule yuko shughuli ule, akakumbuka nasitu sujud السهو, hapa yasqutu anhu sujud السهو, sujud sahwi itaanguka, wa salatuhu sahiha, wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Tamam ya jamaa? Eh, naam. طيب الآن أنا الذي أسأل. Jana tulisoma الركن إذا نسي ركنا. المسألة ذكر بعد الصلاة، ذكر بعد الصلاة قريبا منها أنه ترك ركنا. ذكر بعد الصلاة بمعنى سلم، أنتوا سلام، akakumbuka baada ya swala أنه ترك ركنا لكنه لا يعلم موضعه، لا يعلم موضعه. Sema mimi nimesahau rukn مثلا السجدة الثانية، لكن هل نسيت السجدة الثانية في الركعة الثالثة أو الرابعة؟ ماني متأكد، sina uhakika, nimesahau sujudi ya pili kwenye raka ya pili, ya tatu ama ya nne, hakumbuki na ashatoa salamu. Mathalan أعطيكم مثالا، شخص ترك سجدة ثانية، mtu anawacha sajda ya pili, walakinahu la yadri amin rak'ati thalitha am min ar-rak'ati ar-rabi'a, hajui je ile sujudi ya pili niliyoacha ni katika rakaa ya tatu au ya nne, na ashatoa salamu, atafanya madha yafalu? Umeelewa swali? Yeye wajua kama mimi huwa mutaakid anani taraktu sajda nisyanan, sajda ya pili mutaakid kuwa ameiacha, lakini hajui raka ya tatu au ya nne, na ashatoa salamu. Katika hali kama hii atafanya nini? Almasala mafhuma, rejelea tena. طيب، aha. شخص ترك سجدة ثانية, mtu awacha sajda ya pili, ya kwanza ya pili sawa, walakinahu la yadri, lakini hajui amin ar-rak'ati athalitha am min ar-rak'ati ar-rabi'a, hii sajida ya pili niliyoacha ni raka ya tatu ama ya nne, مش متأكد. Umeelewa swala? أنا متأكد لا جواب عندكم، بس أنا أقرأ لكم الجواب. ما عندك؟ تفضل.
هذا عندنا جواب نسمع منه. ها، قال احتياطا، يقول في نفسي أنا تركت السجدة الثانية في الثالثة للرابعة. Kwa hiyo anasema akha shabibi hapa kuwa yeye atajiambia kuwa wacha niweke ya tatu ihtiyatan, kisha niendelee baada ya hapo, sio? Hakadha yakul. طيب، أحسنت، بارك الله فيك. الأحوط أن يجعلها من الثالثة احتياطا، aifanye ile aliyosahau ni katika raka ngapi? Ya tatu, si ya nne. Liyati birak'atin kamila, ili alete raka kamili moja nzima. Wayatashahad التشهد الأخير ويسلم، ثم يسجد للسهو ويسلم. Sawa. Kisha ataleta tashahud ya mwisho, atatoa salamu, kisha sujudu sahau, kisha toe salamu. Limadha? العلماء يقولون لأن من ترك ركنا من ركعة غير الأخيرة، yule anayewacha nguzo katika raka ambayo sio ile ya mwisho kama hii ya tatu, walam yadhkuruhu hatta sallama, kisha asikumbuke mpaka atoe nini? Salamu, fahuwa katariki rak'a, ni kama anaiacha raka, lianna hadhi arrak'a mulgha خلاص, yani taraka ruknan, والركن لا يسقط لا سهوا ولا عمدا. Kwa hiyo katika hali kama hii itakuwa ni kama ile rakaa ya tatu yote ile haisabiki. Rakaa thalitha hadhi la tuhsab, فإذا يزيد ركعة. طيب، ولماذا يسجد للسهو بعد السلام؟ نقول لأنه زاد حركات في الصلاة ما كانت أصلا موجودة. واضح هنا؟ طيب، لو أتكون متأكد kuwa أنا نسيت السجدة الثانية في الركعة الرابعة، متأكد، si ana taraddud kuwa mimi nilioisahau ni raka ya nne si ya tatu. تمام، هذه مسألة أخرى. في هذه الحال يعني لو حسبها من الركعة الرابعة أجزأته سجدة واحدة. Hapa atasujudu sajda moja peke yake ile aliyoiacha, لأنه في الركعة الرابعة سجدة واحدة، ثم يتشهد ويسلم ويسجد للسهو ويسلم. لماذا؟ نعم، الزيادة، أين الزيادة هنا؟ نعم، أحسنت، بارك الله فيك، لأنه سلم، والتسليم هذه زيادة لأنها ليست في محله. هي سلام ولو ya kwanza ni ziada kwa sababu haiko mahali pake, لأنه المفروض يسجد السجدة الثانية فسلم، تشهد وسلم، هذه زيادات كلها. Kwa hivyo katika hali kama hii yasjudu sajda wahida awalan, ile ya rukn, thumma yatashahad, thumma yusallimu, thumma yasjudu lisahu, thumma yusallim. Kwa katika hali kama hii ikiwa na uhakika kuwa raka ya nne nimewacha sajida moja, ataileta isujud, asome tashahud, akimaliza atatoa salamu, kisha atasujudu sujudu sahu, kisha atatoa salamu. فهذه المسألة تختلف عن المسألة الأولى. Ile masala ya kwanza ilikuwa naika kwenye ya tatu, masala thania mutaakkidan fi الرابعة. هي مسألة tofauti. طيب، إن ذكر في أثناء صلاته أنه ترك ركنا ولا يدري أركوع أم سجود. طيب، yuko ndani ya swala amekumbuka kuwa mimi nimewacha rukni, nimewacha nguzo, wala yadri arukuu am sujud, nimewacha rukuu ama sujud, hana uhakika. Famadha yafal? Kwa jawabu hili ambalo tumejibu sasa hivi, yatakana uwe wajua. Nani atatusaidia? Tafadhal habib. Ile ya tatu itakuwa mulgha, itawachwa. La, huwa tadhakkara fi salatihi, amekumbuka akiwa ndani ya sala, annani taraktu ruknan bas la adri ruku' am sujud.
Kitu ambacho hana uhakika ni kuwa ni rukuu ama ni sujudu, hajui ni ipi amewacha. Sasa vipi itakuwa ni mulgha? Naam, Aba Fatima,
Atarejelea kwamba hivi amesahau ni kurukuu,
kwa nini atarukuu?
kwa kuwa rukuu.
كلامك صحيح، ما شاء الله، الجواب صحيح. الأحوط الأخذ بالأحوط أولى ليتيقن الإنسان من إتمام صلاته. Kufanya ihtiyat ni aula ili mtu ahakikishe kuwa swala yake imetimia. طيب، سجود أم ركوع؟ نقول الركوع، لأن إذا فعلنا الركوع سنفعل السجود كذلك. Sio mfahamu? Kwa rukuu atakuwa amepata rukuu na sujud. لكن لو أنه قال السجود ثم شك ركوع أو سجود يخرج من الصلاة وهو شاك. Kwa أولى وأحوط أن يرجع على الركوع. Kwa atarejea katika rukuu kisha ataendelea kuanzia hapo, bimaana ataingiza ndani rukuu pamoja na sujud. فهذا هو الأحوط. إذن فلا يخرج منها أي من الصلاة وهو شاك فيها. Asitoke mtu katika swala akiwa anashaka na ile swala yake. Je, ile swala ni nimesahau au sikusahau? Kwa hivyo aende kwenye rukuu aendelee kuanzia hapo. Mtakuwa mmepaelewa vizuri? Fahimtum? Kwa hiyo akiwa katika hali ya kuwa katika swala akumbuka kuwa mimi nimesahau ima sujud ama rukuu, arudi katika rukuu kisha aendeleza kuanzia hapo. Tafadhali.
فكيف إذا نسي المصلي ركوعا بعد التسليم،
Nasiya الركوع،
وهل
تذكر بعد السلام أنه نسي الركوع.
يرجع إلى تكبيرة الإحرام ثم يأتي إلى الركوع أم يأتي إلى الركوع مباشرة؟
طيب، مسألة أوليز الأخ kuwa kwa mfano amesahau rukuu, sawa, amesahau rukuu akatoa salamu, sio swala yake, mpaka akipotoa salamu kumbuka mimi nimeacha rukuu, mara rak'atu. Je, ile raka nzima ile atairudia ama ataanza kuanzia kwenye rukuu? Umeelewa swali? Fahimtum swali? Yani huwa yakulu sallamtu min as-salah fatadhakkartu annani nasitu ar-ruku'. طيب، أبدأ من الركوع أم من تكبيرة، يعني أكبر من جديد وصلي هذه الركعة كاملا؟ Kuna ile takbira upya huko nenda mbio kuanzia juu mpaka chini, nafanya vipi? في هذه المسألة نحن نسأل الأخ هذا: هل نسيت الركوع في الركعة الأخيرة أو في وسط الصلاة؟ أولا tutamuuliza yule mtu aliyesahau, aliuliza ile swali, je, ile rukuu uliyoisahau ilikuwa ni katika raka ya mwisho au katikati ya swala? Umeelewa vizuri? Kwa sababu ikiwa ni katika raka ya mwisho hukumu yake ni tofauti, ikiwa katikati ya swala hukumu yake ni tofauti. Na hii ni sawa sawa na mtu kusahau sujud. Almas'ala dhakarnaha, nasiya as-sajda ath-thaniya, فإذا نسيها في الثالثة لها حكم، وإذا نسيها في الرابعة لها حكم. Kwa akituambia kwa mfano, la, mimi nimesahau rukuu katika rakaa ya tatu ya dhuhur mathalan, نقول له يأتي بركعة كاملة لأن هذه تكون ملغى، والرابعة، الركعة الرابعة تأخذ مكان الركعة الثالثة. واضح هنا؟ فيزيد ركعة كاملة. Kwa ikiwa atakuwa amesahau katika rakaa ya tatu, katika hali kama hii, ile ya tatu ile haitahesabiwa sababu macha rukni. Ile ya nne ndio itakuwa ya ngapi? Ya tatu. Kwa hivyo ataongeza rakaa moja, fayaqumu wa yazidu rakaa. Mata yasjudu lisahu? Qabla salam au ba'da salam? Naam,
السلام.
بعد السلام. لماذا؟ Kwa nini تقول بعد السلام؟ زاد ماذا هنا؟
لا خلوه يا جماعة، خلوه. إذا صلى سيصلي وحده. خلوه يجيب. Aha. Kitu gani kimezidishwa hapo kwenye swala? Rukuni zipi na nsahau? Jawabu lako liko sawa, lakini mpaka utueleze. Sasa kwa mfano wewe ni imam, anta al-imam. Sajadta بعد السلام، المأمومين يسألونك لماذا سجدنا بعد السلام، ليش قبل مو قبل السلام؟ لازم تجيبهم ili swala yao wasiwe na shaka fi sala. Naam. Jawabak sahih. Basi eleza kwa nini. Naam. Alikho yusaidunaka. طيب إن شاء الله صلى معكم أنت حضرت معنا ساعدني. يقول الإمام، يقول ساعدنا مرة في الدرس. نعم هات. سلم قبل تمام الصلاة، فالزيادة هنا هي السلام. فهمت؟ Kwa huyu ametoa salamu kabla ya kutimiza sala, tutamwambia kuwa fanya nini? Asujudu sujudu sahu baada السلام. طيب ikiwa al-akh hapa alivyotueleza ile rukuu, nasiya rukuu fi rak'ati al-akhira, fahim عندك, atafanya nini? Raka'a ya mwisho ansau rukuu, akitoa salamu mkumbuka, atafanya nini hapa? Ahsant, huna yarji' ila ar-ruku' mubasharatan لأن هذه الركعة الأخيرة. تمام؟ ركعة ya mwisho la tulgha هذه الركعة. تمام؟ Kwa sababu hakuna raka'a mbele yake. Kwa hivyo katika hali kama hii atarudi kwenye rukuu, hatarudi katika qiyam. Yarji ala rukuu wama ba'da ar-rukuu, thumma yatashahhad, thumma yusallim, thumma yasjud as-sahw, thumma yusallim. Wazi? Kwa ataenda kuanzia rukuu, atamalizia zote baada ya rukuu zile nguzo, kisha ataketi tashahud, akimaliza tashahud atatoa salamu, kisha atasujudu sujudu sahw, kisha atatoa salamu mara ya pili. Fahimtum? Hii masala aliyotaja al-akh hapa haina tofauti na ile masala ambayo tumeyataja mwanzo, man taraka sajda thania, hiya nafsuha. Idha fahimta al-mithal al-awwal khalas baqiyat ma yahsul fi as-salah waweza kujibu na kujiendeleza baada ya hapo. Fahimtum? Naam. Tayeb. Kuna swala lolote katika masala? Narudia kwa haraka haraka. Nukarrir. Man taraka wajiban min wajibati as-salah, mwenye kuacha wajib min wajibati as-salah. Al-mas'alatu al-ula, mas'ala ya kwanza tuliotaja nini? انظر الكتب عادي. Ya kwanza, in kana mutaammidan, ikiwa amekusudia, hukumu yake itakuwa sala yake am Khalid khalikum sala batila, annahu ta'ammada tarka alwajib. Hii masala kwanza. Masala ya pili tuliyogusia, naam, عندك يا إمام. نعم, نسي.
قبل أن يفرق
وذكر قبل أن ينهض أو أن يفارق محله. نعم, أتى بهذا الواجب ولا شيء عليه. تمام. Kwa mfano amesahau tashahud al-awwal, lakini kabla ya kunyanyuka akakumbuka akiwa amekaa, atakaa pale pale atasoma tashahud al-awwal, kisha hasujudu sujud sahwi. Tamam. المسألة التي بعدها، نعم، عندكم يا شباب hapo. عندك. نعم.
بعد المفارقة قبل أن يصل إلى الركن
تذكر بعد فراق المحل قبل أن يصل إلى الركن الذي بعده. نعم.
يرجع
يرجع ويتشهد مثلا تشهد، يرجع للواجب ثم يتم صلاته. تمام. متى يسجد السهو؟ قبل أو بعد؟ بعد السلام. لماذا؟ لأنه زاد حركة في صلاته، هذا النهوض حركة. طيب، مسألة بعد يابو عندك.
كان قائما.
إن ذكر بعد أن استتم قائما سقط عنه هذا الواجب. فلا يرجع إليه. طيب يكمل صلاته. متى؟ قبل أو بعد؟ مثلا التشهد قام، إذن قبل السلام. أحسنت، لأن هذا نقص. تمام. تشهد ya kwanza ameiacha kabisa, kwa hiyo itakuwa sujud sawa kabla salam. Kuna masala mengine hapo baada ya hapo? خلاص فهمتم؟ نقف هنا إن شاء الله، نكتفي بهذا القدر. نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.